Fulani, kwa sababu kuna vile ambavyo mwanasiasa anaweza kujitetea akasema, mnaweza kuthibitisha vipi kwamba wanaoharibu ni wafuasi wangu? Je, kweli maandamano yanavyoandaliwa na namna ambavyo katiba imesema na kuweka zile haki za kila mmoja kuandamana, imewekwa bayana taratibu ambazo zinaweza kubaini ama kuweka misingi au kuweka nidhamu wakati yanaandaliwa, kila mmoja ajue kitu cha kufanya, kitu ambacho hastahili kufanya, na uharibifu unapotokea kuwe na uwajibikaji.
Kwa maono yangu ni naona Wakenya wajielewa mpangilio ya maandamano, lakini Mheshimiwa Ruku ametupatia mfano moja ya maandamano ambaye yamekuwa yakiendelea, ile ambayo inaongozwa na chama cha Azimio. Lakini Kenya imekuwa na mifano ya maandamano ambayo imeleta matunda. Hata siku ya leo tukiongea hivi sasa, kumekuwa na maandamano kule kijijini kwetu Elgeyo Marakwet, sehemu ambayo inaitwa Kapcherop, ambapo hospitali haikukuwa na dawa na wananchi walifanya maandamano, walibeba mipango wakiitisha ujumbe kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ili wapate dawa. Na hata hii katiba ambayo tulipata ilikuwa ni kwa misingi ya maandamano mpaka kuitisha ile uhuru ya usemi kwa wananchi wakati tulipokuwa na ile katiba ya zamani. Ndio tukafikiria ile mwaka wa 1991 kukaondolewa na ile kipengele ya 2A na vyama vingi vikakubaliwa katika nchi yetu. Na Zubeida, mifano mingine yapo kama vile tunaona ile vita dhidi ya pombe katika sehemu ya Mount Kenya. Wamama, akina mama waliandamana wakisema ya kwamba pombe imeharibu jamii yao, wanaume wamekaa kwenye pombe, na tunaona sasa serikali wamechukua hatua ya kupigana vita ya kuhakikisha kwamba pombe haiharibu watu, na hiyo pia ilienea katika sehemu zingine za nchi yetu. Tuliona wale watu ambao hawakukuwa na utaifa, ile stateless communities katika upande ya Kwale, walisafiri kwa njia ya amani kutoka Kwale wakikuja Nairobi na walipatiwa kibali ya kukua Wakenya, wale ile jamii ambayo inaitwa Makonde. So hizo ni mifano michache ambaye misingi ya maandamano imeleta katika nchi yetu ya Kenya. Lakini tuende kwa hili jambo ambalo linaendelea katika nchi yetu ya Kenya sasa. Hatuwezi tukasema ya kwamba kuandamana na kuonekana kwa uharibifu ya mali, vifo vya watu ama kuchapwa kwa watu ama kuuawa kwa watu kwa njia ya kinguvu ama kwa njia ya kimabavu na polisi, hiyo si maandamano. Hiyo si maandamano ambayo katiba yetu imetupatia. In fact tusiite hiyo maandamano, hiyo lazima tuite kitu kingine, kwa sababu maandamano ambayo tumepatiwa katika kipengele ya 37 katika katiba yetu imesema kwa njia ya amani.
Naam.
Na kwa njia ya amani ni lazima wale ambao wapangaji wachore waseme ya kwamba tutakuwa tunatumia hii sehemu, polisi tunawahitaji ili walinde usalama katika wakati tunafanya maandamano, na wahakikisha ya kwamba wapatia ujumbe hao kwa yule msimamizi ambaye hao wanataka wasikize.
Naam. Naam. Hebu shikilia hapo, kwa sababu hata vile vile tutarudi kwa mheshimiwa, ndio mswada ambao ameuwasilisha bungeni sasa hivi, atakuwa akitueleza mambo ambayo yamenakiliwa kwenye mswada huo na endapo harakati hizi zitaweza kuzaa matunda. Upande wa pili, Beki ana Wakenya ambao watakuwa